Wewe unayejivunia fedha, unayejivunia cheo, umekuwa na cheo tokea umepata cheo, umekuwa ni mtu wa kunyanyasa watu. Hapo ulipo ni bosi ofisini, lakini unanyanyasa watu, unatesa watu. Labda wewe ni kiongozi wa nchi, unafanyia watu dhihaka. Kila anayejaribu kupinga unamtengenezea mbinu za kumfunga. Labda wewe ni askari polisi, una cheo, ni kiongozi wa namna yoyote, lakini una kiburi cha unyanyasaji. Hivi nataka nikuulize, hivi unajua kwamba wewe ni maiti? Hivi unajua kwamba wewe ni maiti mtarajiwa? Unajua iko siku utafungwa sanda. Hivi unajua iko siku utaingia kwenye jeneza? Hivi unajua kwamba iko siku utafunikwa kwenye lisanduku, watakuingiza kwenye kaburi, wataweka na madongo, kama sio udongo watasiriba. Sasa kama unajua haya yote, kwa nini una kiburi? Kwa nini unadharau? Kwa nini unanyanyasa watu wengine? Kwa nini unawaonea watu? Kwa nini unakula rushwa? Kwa nini Mungu amekuamini, amekupa nafasi fulani, unamumunya fedha za watu walioko chini yako? Unaonea mtu ofisini, una majungu, una roho mbaya. Hivi hujui kwamba vyote hivi utaviacha hivi? Kwa nini mwanadamu hauna roho ya unyenyekevu? Kwa nini? Yaani ni kitu gani hasa mwanadamu kinachokupa kiburi mpaka udharau watu wengine, umdharau hata Mungu? Yaani kuna mtu ana kiburi utafikiri yeye alijiumba. Yaani kuna mtu anadharau, ana kiburi, ana roho mbaya, utafikiri hii dunia aliumba yeye mwenyewe kwa nguvu zake. Lakini nataka nikueleze mwanadamu, wewe ni udongo na udongoni utarudi. Hebu tumheshimu Mungu. Uhai tulio nao tumeazimwa. Pumzi tunayopumua hii tumeazimwa na Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza akaamua saa yoyote akaiondoa. Pumzi tulio nayo, nafasi tulizo nazo, zisitufanye tukawa na roho mbaya kiasi kwamba tukawatendea watu wengine hiana. Hebu tumpende huyu Mungu. Hebu tuwe na roho nzuri. Hebu tujue kwamba iko siku na sitaondoka. Magufuli alikuwa ni rais wa nchi, leo yuko wapi? Mkapa alikuwa rais wa nchi, Nyerere yuko wapi? Dunia tutaiacha, yote tunayofanya tutaiacha. Hata kama leo una nguvu za kunyanyasa wenzako, una majeshi, una mahakama, unaweza ukafanya chochote unajisikia kufanya, lakini nataka nikwambie wewe ni maiti, wewe ni udongo, mimi hapa ni udongo. Tuishi kwa upendo, tuwapende wote, tuwaheshimu wote. Sisi ni wanadamu. Narudia, sisi ni wanadamu.